Yaani namaanisha umefurahi kurudisha penzi lako ulilokuwa ukilihangaikia kwa muda mrefu sana.
Una maswali mengi sana Amara. Nimeshakwambia ujumbe nimeupata. Wewe nenda tukapumzike.
Sawa Gozi. Kwa heri.
Decision of love, nimuache au nibaki? Decision of love, moyo unachanika taratibu. Decision of love.
Karibu, karibu nyumbani.
Nimekuja hapa kuna kitu nahitaji nikijue. Hivi ni kweli ulikutana na Amara? Na kuna ujumbe wowote ambao umempatia anifikishie?
Ndiyo, Amara nilionana naye na kuna maagizo nilimpatia. Malai ameshakwambia?
Kaniambia, ila nimeona sio mbaya nije nithibitishe mwenyewe kwa masikio yangu. Sasa nahitaji kujua ulichokisema ulikuwa unamaanisha au unanirocha tu? Unataka kunipima imani?
Sikupimi Gozi, ulichoambiwa ni kweli kabisa. Na nilishindwa kukufesi kwa sababu ya maumivu ambayo nilishawahi kukusababishia hapo nyuma. Gozi, nilimfuata Amara kumuuliza kwamba ameshawahi kuwa na mahusiano na wewe. Hata mimi nimeamini nyinyi hamjawahi kudeti na niliwahisi tu vibaya. Kwa sasa nimeelewa kwamba nilikukosea. Naomba unisamehe. Tufute yaliyopita, tutengeneze mapya mpenzi wangu.
Tausi, wewe ni mwanamke mwenye maamuzi ya haraka sana, tena mwenye kuhukumu bila kutafuta uthibitisho wa aina yoyote ile. Sikia, mimi nimekusamehe, lakini kiukweli kwa sasa hauna nafasi yoyote ile katika moyo wangu. Yaani kwa kifupi, tayari mimi nimesha move on. Unaweza ukaendelea tu na maisha yako.
Gozi, niliona jitihada zako wakati unataka kurudisha penzi letu. Leo hii unaniambia sina nafasi? Kivipi?
Kipindi kile nilikuwa nakuhitaji sana Tausi, na kama unavyosema nimeshatumia jitihada kubwa sana kuhakikisha unabaki kuwa wangu, lakini ulinikataa. Hivyo sikuwa na jinsi, nimeamua kukuacha uende.
Gozi, usiseme hivyo. Maneno yako yanachoma ndani ya moyo wangu. Nimeshatambua makosa yangu Gozi, naomba unisamehe. Mimi ni binadamu kama wewe, sijakamilika. Gozi, najua nina makosa. Basi jaribu kukumbuka hata jema langu moja tu. Sio kwamba mimi ni mkosefu tu Gozi, bado nakupenda. Naomba rudisha moyo wako nyuma tafadhali.
Hata wewe ulitakiwa kurudisha moyo wako nyuma Tausi, lakini haukutaka iwe hivyo. Naomba nisikilize Tausi, wewe sio mbaya kwangu, ni mwema tu, lakini sio kwenye mahusiano tena.
Gozi, kumbuka uliniahidi kunipenda daima na ulipambana nisitoe machozi hata kidogo. Ona sasa wewe ndio unakuwa sababu ya mimi kutoa machozi milele daima, na umekuwa chanzo cha maumivu yasiyoisha moyoni mwangu.
Kumwacha mtu unayempenda ili aende kwa anayempenda ni upendo pia mama.
Decision of love. Nimuache au nibaki?
By the way, hauwezi kusema unanipenda baada ya kugundua mpenzi wako amekudanganya au amekusaliti. Vipi kama isingetokea hivyo?
Decision of love. Nakupenda, najumia.
Pole kwa depression unaopitia. Mwanzo ni kweli ulinidhania vibaya, lakini kwa sasa nampenda sana Amara. Sana.
Ulinishika mkono tukavuka giza. Leo ninatembea peke yangu tena. Uliahidi kubaki hata dunia ikichoka. Leo barua zako naziogopa. Decision of love, nimuache au nibaki? Decision of love, moyo unachanika taratibu.
Kiukweli hili swala ni kubwa sana. Nilimsikia kaka Mobi amempigia simu mama na kumpa taarifa kuwa ameachana na wewe. Hivyo nikaona ni heri nije ili nijue tatizo ni nini. Ni wewe au kaka Mobi?
Wifi, nakosa hata cha kusema. Mimi sijamkosea Mobi chochote. Ila nadhani ameridhia tu kuachana na mimi. Nilishindwa hata kuleta malalamiko nyumbani kwa sababu mama hanisikilizi. Na Mobi aliniambia anampenda sana mama yake kuliko mimi. Huenda mama amemtafutia Mobi mwanamke mwingine na ndio maana ameamua kuachana na mimi.
Pole sana ifi yangu. Mimi nitaenda kuongea na kaka Mobi na kila kitu kitakuwa sawa. Ndio maana wasichana wengi sana wanaogopa kuingia kwenye ndoa kwa kuogopa shida kama hizi.
Hapana wifi, kuna wanaume wana mapenzi ya dhati kwa wanawake zao. Tena huwa hawataki kabisa kuwapoteza. Na siku zote wanakuwa kipaumbele kwa wanawake zao na kuhakikisha wanawapa furaha.
Hivi wanaume wa hivyo wapo kweli?
Wapo, tena wanapatikana kirahisi sana. Mwanaume mwenye mapenzi ya dhati, haijalishi amekukuta kwenye situation gani, atapambana kumbadilisha na kuhakikisha anakuwa wake daima. Wifi, mwanaume akiamua ameamua, lakini mi bado nampenda sana Mobi.
Sawa wifi yangu, basi mimi acha niende zangu.
Wifi, sasa si ungefika nyumbani, unaishiaje nje?
Ah, usijali bwana, siku nyingine nitafika.
Sawa.
Tausi, vipi, mbona unaonekana kama una huzuni sana? Una tatizo gani?
Shoga yangu, mapenzi yanauma sana. Sasa ndo naamini kwa nini watu waga wanajiua kwa ajili ya mapenzi.
Kwa nini ufikirie kujiua? Tausi, unajua shetani anapita pita hapa, anasikia hayo maneno yako unayoyasema. Yaani mapenzi tu ndio yakufanya ufikirie hivyo. Hebu acha hayo mambo. Najua tu kinachokusumbua ni mapenzi kweli. Hebu niambie, mtawa akakufanya nini?
Wala hata sio mtawa. Mtawa niliachana naye pale nilipogundua kwamba ameoa. Hivyo nikaamua kurudi kwa Gozi. Huwezi kuamini. Gozi amenikataa kata kata, amesema hanipendi.
Hebu ngoja. Tausi,
Mimi nilijua unajua kila kitu kuhusu Mtawa na vile ulivyokuwa umejiachia kwa Mtawa. Kwa hiyo mimi nilijua kila kitu unaelewa kuhusu Mtawa. Na kama unavyojua mapenzi hayashauriki. Mimi nilishindwa kukushauri maana mapenzi hayaingiliwi shoga yangu.
Ni heri ungeniambia mapema, ningekuwa sijachelewa kwa Gozi. Ona sasa nitaki tena.
Tausi, kiukweli Gozi alikupenda sana. Lakini ukumbuke wewe ndio ulimkosea Gozi. Na hata kama ungelikuwa wewe, usingeweza kumsamehe mtu aliyokukosea kwa mara nyingi hivyo. Lakini nikuombe kitu kimoja. Vuta subira. Mpe muda huyo Gozi. Atakuelewa tu mdogo mdogo.
Atanielewa vipi wakati ameshaanzisha mahusiano mapya na Amara? Tena amekiri hivyo kwa kinywa chake mwenyewe kuwa anampenda sana, hawezi kumwacha.
Nini? Amara huyu huyu ninayemfahamu mimi? Mtoto wa Rupia? Amara huyu huyu kidampo wa mtaa? Fagio la chooni? Siti ya daladala? Kijiko cha hoteli mwanamke huyo. Ndio ana mahusiano na Gozi. Ina maana Gozi amfahamu au?
Yaani mimi sielewi hata kidogo. Nazidi kuchanganyikiwa.
Basi tulia familia yangu, hilo limeisha. Na huyu anatakiwa tumpe kipondo cha maana. Na kuanzia leo, yani hesabu Gozi ni wa kwako.
Basi kama ndio hivyo, peke yako wewe ndio unaweza kunisaidia shoga yangu, ili tuweze kumkomesha yule mdada.
Usijali. Na hata kama nisipokuwepo mimi, nadhani Tifa anafaa katika hili. Si unajua timbwili lake?
Ila kweli shoga yangu.
Ha. Afadhali nimekutana na wewe hapa mrembo wa kitaa. Maana nikiangalia hata haya mazingira yanaruhusu mimi na wewe tukaongea kidogo. Sikia sasa nikwambie. Hapa na buku hizi. Unaonaje? Leo kinipa mchezo nikajipigia ile shwa.
Alafu wewe jiheshimu. Umesikia? Tena sitaki mazoea. Na unikome. Ukiniona kokote pale, basi we kama umeona kituo cha polisi. Nadhani umenielewa.
He? Hii ni maajabu sasa. Yaani leo Amara Rupia hutaki hela. Sikia bwana. We kama unahisi mimi nimemtafuna mama yako, mimi sijaamura. Na kama unataka kuninyima unadhania mimi ni baba yako, sio hivyo. We fanya twende nyuma pale kwenye mti. Nitaongeza hata hela.
Hivi wewe unajielewa kweli? Hem, nipishe nipite.
Ah ah. Tulia bana. Oya, yani mama yako anikatae, alafu na wewe unikatae. Usitake kufanya kwamba Mungu alinisikipu mimi hakuniumba vizuri. Acha kunifanyia hivyo bwana. Mimi naweza nikaongeza hela mambo yakawa vizuri. Tatizo mnanichukuliaga poa kwenye huu mtaa, lakini mimi na vitu adimu sana. Naweza nikakupa wewe mwenyewe ukaenjoy. Twende bwana, mimi nitakuongezea hata shilingi 3,000. Twende.
Sitaki, niachie mimi.
Ulinishika mkono tukavuka giza, leo ninatembea peke yangu tena. Uliahidi kubaki hata dunia ikichoka. Uliahidi.
Kubaki hata dunia ikichoka. Leo barua zako naziogopa. Decision of love, nimuache au nibaki? Decision of love, moyo unachanika taratibu. Decision of love, nakupenda, najiumiza. Decision of